Michezo ya mapema ya ligi ambayo imechezwa leo, tutaungana na mwenzetu ambaye yuko uwanja wa Taifa wakati huu ambao unazungumza na wewe aweze kutujuza machache ambayo yamejiri katika dakika 90 za mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, ambazo mchezo ambao umemalizika kwa suluhu ya pili kwa klabu ya Yanga ambao sasa matumaini ya kuelekea kwenye lile taji la ligi kuu ya Tanzania bara yanazidi kupotea. Wakati huu ambao tunasubiri kuungana na mwenzetu Yahaya Mohamed katika uwanja wa Samora mkoani Iringa, wana Paluhengo walikuwa wenyeji wa mnyama na bingwa mtetezi wa ligi hiyo Simba Sports Club katika mchezo uliomalizika kwa Simba kuondoka na alama tatu muhimu, kama ambavyo mwanamichezo wetu Agustino Kihombo kutoka mkoani Iringa anatueleza zaidi kilichojiri mkoani humo hii leo.
Kwa mara nyingine tena Lipuli FC wanashindwa kuzuia mashambulizi ya washambuliaji wa timu ya Simba katika michezo miwili ya ligi, ambapo katika mchezo wa awali uliopigwa jijini Dar es Salaam Lipuli walikubali kichapo cha mabao 4-0, huku hii leo wakikubali kupoteza kwa bao 1-0, bao lililotiwa kimiani na nahodha wa Simba John Bocco na kuifanya Simba kujinyakulia alama tatu muhimu katika mchezo huo. Kipindi cha pili kimeanza huku Lipuli wakipambana kutafuta bao la kusawazisha, lakini uimara wa ukuta wa Simba umewafanya Lipuli kushindwa kupata kitu. Mara baada ya mchezo kumalizika, Sports Extra ikazungumza na walimu wa timu zote mbili, tukianza na mwalimu wa Lipuli FC Julio Elieza akieleza namna walivyopoteza mchezo huo, huku kukosekana kwa nahodha wao Paul Nonga kukitajwa kuwa ni sababu.
Tulimaliza salama game. Leo tumepambana kadri ya uwezo wetu. Tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Lakini so far wachezaji wangu kucheza mistake moja ndio hiyo wametumia Simba wamepata matokeo. Mimi nafikiri ni mpira tu. Wao wameweza kupambana kadri ya uwezo wao, wamepata matokeo, na sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumekosa matokeo, ni mpira tu.
Simba ilikuwa wapi imara wakawazibu leo uwanjani?
Simba kidogo walikuwa wazuri katikati. Kwa hiyo sisi tulijitahidi sana kuwazuia katikati ili wasiweze kutengeneza nafasi nyingi. Na kama hivyo mnavyoona nafasi imetengeneza chache, hiyo mpata hiyo moja ametumia ambao umetuadhibu. Nauza alipata ofa Malaysia, kwa hiyo aliweza kufanya majaribio huko. Ndio maana tumemkosa katika mechi hii.
Anategemea kurudi lini?
Hatujajua kwa sababu alituambia wiki moja, lakini sasa imezidi siku kadhaa, kwa hatujajua nini ambacho kimemtokea, lakini yuko mbioni kurudi.
Naye kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck akisema maandalizi waliyofanya ndiyo yaliwasaidia kupata ushindi mwembamba hii leo.
Started very well with pressure forward. Then the opponent Lipuli changed their tactics to four up front, kicking long balls. I think my team reacted very well by winning 90% of the defensive duels. In the beginning, a bit of problems with second ball, but second half, they reacted very well. We played compact. Unfortunately, we could not score the same one, although we had a few chances to kill the game. But very satisfied with the hard-working mentality they showed, because normally that's not our game. We like to have technical play, but on this pitch and the circumstances, it was necessary for everyone to work 90 minutes, and everyone did their job quite good.
Lakini pia tumezungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Kwa Lipuli, Bongo Zozo akazungumza na shabiki wa Simba Justin Wakitalimba, wakaeleza hisia zao namna walivyoona mchezo huu leo.
Napenda sana mpira wa leo, maanake mimi nachopenda kuangalia mpira mzuri, na kwa kweli Lipuli nimeridhika sana walivyocheza. Namba 17 sijui ati jina lake, kapiga back fresh, mlinzi fresh, na hata yule wa Simba yule rasta anaitwa nani? Basi naye ni back kapiga fresh. Yani mimi napenda mpira, kwa nini nisipende? Yani Simba na Lipuli sawa, ningependa Lipuli ifunge sawa, lakini ingekuwa ajabu tufungwa 1-0 tu kidogo tukawa tesa kiasi fulani.
Unajua ubingwa ni mweupe tu. Yaani wanaotusubiri waendelee kutusubiri. Hii ndio Simba bwana. Sisi hatutaki mzaa mzaa. Ila ninachowashukuru Lipuli, wamecheza mpira. Yaani wamecheza mpira ule unaotakiwa. Ndio tunataka ushindani huo. Na huyo John Bocco ndio amerudi kwenye ubora wake. Watu wanamtegemea, oh Kagere Kagere, Kagere mwacheni kwanza. Tunamwacha sasa hivi John Bocco naye amalize kazi zake. Hii ndio Simba bwana.
Kutoka hapa katika dimba la Samora mkoani Iringa, mimi naitwa Agustino Kihombo wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante mwanamichezo Agustino Kihombo kutoka hapo mkoani Iringa kwa taarifa hiyo ambayo inawahusu mabingwa watetezi wa ligi ya Tanzania ambao hii leo wameendelea kuzikusanya taratibu taratibu pointi tatu za kuelekea kwenye ubingwa wa msimu huu ambao kimsingi ukipiga hesabu za haraka huwezi kuwapa kombe kwa hivi sasa, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Awali nilikuambia kwamba tutaungana na mwenzetu Yahaya ambaye
Kwa Simba kwenda kutetea taji lake. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mazingira ya matokeo ya mechi ambazo tunaziona katika ligi kuu, kadiri muda unavyokwenda, wale ambao ni washindani wa Simba wanavyo drop points, ndivyo ambavyo wanampa Simba mazingira ya kuweza kupata, ya kuweza kutetea ubingwa wake. Na hii hata tunaizungumza Priska katika EPL kwamba Liverpool anashinda michezo yake, wanaomfukuza wana drop points.
ndio.
Kwa hiyo yeye anajitengenezea mazingira ya kuweza kuchukua ubingwa mapema, na kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha kwamba inawezekana mpaka mwishoni mwa mwezi wa tatu Liverpool akawa mabingwa wa EPL. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa Simba, kama Simba anaendelea na trend ya kupata matokeo, alafu Azam pamoja na Yanga ambao tunaamini ndio watu ambao ama ndio timu ambazo zinamfukuzia Simba katika mbio za ubingwa, kama zile zina drop points, maanake Simba anakuwa katika comfortable zone ya kuweza kuchukua ubingwa katika msimu ambao unaendelea. Kwa kwangu mimi ni namna ambavyo nimeona matokeo ya timu zote tatu. Lakini inawezekana watu wengi wakawa wanamlaumu sana Morrison ile baada ya kukosa penalty. Lakini siku zote wanasema penalty sio yeye mtu wa kwanza kukosa penalty, na wakati mwingine ni bahati mbaya. Na kwa kumbukumbu tu nikumbushe Priska pamoja na msikilizaji ambaye anatusikiliza, Morrison alifunga penalty dhidi ya Tanzania Prisons katika hatua 32 ya kombe la shirikisho.
Sawa.
Yanga wanapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Prisons ya wawa. Goalkeeper alikuwa Jeremiah Kisubi kama nakumbuka, ndiye ambaye amedaka mechi ya leo. Kikosi cha Yanga wakati ule of course kina mabadiliko na kikosi cha leo. Mfano kama Ikpe ambaye alifunga goli la pili hakuanza katika mechi katika kombe la shirikisho, kwa maana Yanga dhidi ya Prisons. Leo katika mechi ya ligi ameanza. Kuna mabadiliko kidogo kwa upande wa Yanga, lakini sio jambo la kusema kwamba ni jambo baya kwa mchezaji kukosa penalty. Wakati mwingine hii hali huwa inatokea. Bado kwangu ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Yanga, na usajili wake ni muhimu sana, na bado timu inamhitaji yeye kwa maana ya style yake ya uchezaji na namna ambavyo anaiaccommodate team katika kupata matokeo, hasa katika kuangalia pia namna ambavyo Yanga wanahitaji ushindi wa michezo yake ya VPL ili kusudi watengeneze mazingira ya kuweza kushindana na Simba, ambaye Simba anaonekana kwamba anaenda katika comfort zone ya kwamba hakuna mtu wa kumchallenge, lakini bado naamini wanaweza wakaipa changamoto klabu ya Simba. Kwa upande mwingine leo nimeona pia asipokuwepo mtu kama Haruna Niyonzima, timu inaonekana haichezi, hasa katika namna ya staili yake ya uchezaji, mbunifu, lakini pia ni mtu ambaye anaweza wakati mwingine akavaa uhusika wake, kwa maana timu imekwama, mwalimu hana cha kutoa, anaweza akatoa maelekezo ya kawaida, lakini mwisho wa siku wanaocheza ni wachezaji, namna ambavyo wanavaa uhusika wake kwa ajili ya kuisaidia timu yake kupata matokeo.
Yeah, mpata matokeo ugumu.
Ditram Nchimbi pia ni pengo lingine kwa upande wa Yanga. Mwalimu anamtumia vizuri sana, anamtumia kama winga na ameonekana kuwa na faida kubwa sana, kwa maana ya ni mtu mwenye nguvu, ana kasi, na akicheza na wachezaji ambao kwa maana midfielders ambao wanamtupia mipira katika space akiwa katika eneo la pembeni mwa uwanja, ni mchezaji ambaye cross zake zina macho. Leo nimeona pia Yanga wakimmisi sana, David Molinga pia nimeona Yanga wakimmisi sana, na hii ndio namna wakati mwingine inatokea kwa klabu kuweza kuwamisi wachezaji wake, na mwisho wa siku hiki ambacho kinatokea ni sehemu ya mchezo. Labda kitu ambacho kinaweza kuwa faida kwa Yanga, namna gani ambavyo mechi zinazokuja kama benchi la ufundi waone namna ambavyo wanaweza wakarekebisha style yao ya uchezaji, lakini pia wachezaji ambao watakuwa effective katika kutumia nafasi za kufunga. Sio dhambi kwa mwalimu kufanya rotation ya kikosi, hasa kwa namna ligi yetu inavyokwenda. Kila baada ya siku mbili siku tatu timu inacheza mechi. Hawa wachezaji binadamu wanahitaji kupumzika. Mwalimu anaangalia ukubwa wa kikosi chake, anaona namna gani ambavyo anaweza akapumzisha pia wakati mwingine silaha zake na kuwapa wachezaji ahueni, kwa maana ya kukusanya nguvu zao kwa ajili ya michezo ambayo inaendelea, na wengine wakapata nafasi kumuonesha kwamba wanaweza wakachangia kitu katika klabu. Kwa hiyo kwangu mimi rotation sio dhambi sana, kwa maana watu wengi wanapiga kelele kwa nini kikosi cha hana kikosi cha kwanza, na wanasema winning team never change, lakini katika mazingira gani? Kuna mazingira ambayo wakati mwingine kama mwalimu anakubana, na pia kumuona mchezaji kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji kupumzika Kwa ajili ya kutengeneza nguvu ya kuisaidia timu katika michezo inayokuja. Kwangu mimi ilikuwa ni fair results kwa upande wa Yanga.
Morrison alivyoingia kwenye kikosi cha Yanga, mchezo wake wa kwanza alicheza Mbeya, alifanya vizuri sana na sifa zilianzia pale. Lakini Yipe kadri ambavyo siku zinaendelea haonyeshi kama ni mtu ambaye anaweza akaisaidia timu. Kwa tuseme nyota njema huonekana asubuhi. Ya Yipe imeshindwa kuonekana.
Kuna wachezaji ambao wanahitaji muda kwa ajili ya kuweza kutengeneza chemistry na wachezaji wenzake, lakini pia kuna wachezaji ambao wanaingia katika mfumo wana click moja kwa moja. Hii ni jambo ambalo liko wazi na ni jambo la kawaida sana kwa timu zozote zile, kwamba mchezaji mpya anapokuja namna gani ambavyo anaweza akatengeneza chemistry ya mapema kabisa na wenzake. Kuna wachezaji ambao mechi yake ya kwanza anakuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Kuna mchezaji ambaye anahitaji muda wa kuweza kutengeneza bond na wachezaji wenzake. Lakini kwa Yikpe, mimi niwe mkweli tu, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wa kawaida. Yaani sioni kama ana mchezaji ambaye ana maajabu makubwa sana na ambaye anaweza akawa yeye kuisaidia timu.
kuisaidia timu.
Huenda kuna wakati anafanya kile ambacho anapaswa kukifanya kama mshambuliaji kwa maana ya kutupia, lakini sio mchezaji ambaye wanaweza Yanga kwa kipindi hiki wakasema kwamba wakampa pressure kubwa sana ya kumtegemea yeye kwa ajili ya kuwapa matokeo. Nafikiri ni namna ambavyo mwalimu anaweza akafanya akaendelea kuwaamini wale ambao anawaamini katika kikosi cha kwanza kwa ajili ya kumpa matokeo. Sio kwamba ni mchezaji mbaya sana, lakini kwa mazingira haya ambayo timu ina pressure kubwa sana, timu inahitaji matokeo na yeye mwenyewe pressure ni kubwa sana kwake. Watu wengi wanaamini kwamba ni mchezaji professional ambaye anaweza akaja kufanya kitu, lakini kadiri muda unavyokwenda anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye ni average. Ndio tunarudi pale pale kwamba kuna wachezaji ambao wanaingia katika timu wana click moja kwa moja, lakini kuna wachezaji ambao wanahitaji muda. Swala la muda kwa Yikpe tunaweza tukaliweka hilo mezani kwamba labda apewe muda, lakini kwa sasa sio mchezaji wa kuweza kumtegemea wa kuisaidia Yanga katika pressure ambayo Yanga wapo hivi sasa.
Kwenye ujumbe mfupi hapa pia kupitia official Priska Kishamba Instagram, huyu hapa anaitwa